Bwana Yesu asifiwe, watoto na watumishi wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali cha kukutana kupitia tena ukurasa huu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki popote pale ulipo, mwana wa Mungu, ikiwa ni Tanzania, ikiwa ni Kenya, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni Burundi, Afrika ya Kusini, Zambia, Msumbiji, Malawi, Kanada, Amerika, Uarabuni, mataifa ya Mashariki ya Kati, tunaizungumzia Israeli, ambako ndugu zetu Afrika Mashariki wako huko kufanya kazi za namna mbalimbali, lakini wengine wakiwa katika masomo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kushare jumbe zetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook, lakini umeendelea kualika watu kupitia ukurasa wetu wa YouTube na chaneli yetu ya mahubiri. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Ninamshukuru Mungu siku ya leo nimepata neema na kibali cha kusoma nawe neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Tito, kitabu kile cha Tito, sura ile ya kwanza mstari wa 15 na wa 16. Kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo nilipokuwa nasoma na kutafakarishwa na kupokea maelekezo kutoka kwa Roho Mtakatifu, unaweza ukaona neno hili jinsi ambavyo linazungumza kwa uwazi ya kwamba vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, na anaendelea kwa kusema lakini hakuna kilicho safi kwao walio najisi. Unaweza ukavaa nguo mpya, nguo iliyofuliwa, lakini kama hujaoga hauwezi ukajisikia vizuri kulingana na mazingira ulionayo. Na vivyo hivyo maisha ya Ukristo, unaweza ukawa ni mtu wa kuungama, ni mtu wa kutubu kila wakati, lakini toba yako haiendani na matendo yako, haiendani na maisha yako, haiendani na yale unayoyasema kwa Mungu. Maana yake ni nini? Anasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Wengi wanaofikiri wanamjua Mungu kupitia taasisi, kupitia makanisa wanayoabudia, lakini kwa matendo yao wanamkana. Huwezi kumjua Mungu kwa maneno, asifahamike kwenye maisha yako kwa matendo. Lazima Mungu afahamike kwako, kwa maisha yako, kwa tabia na mwenendo. Yesu akasema watu watakapowatizama, watakapoyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu Baba yenu wa mbinguni aliye juu. Sasa wako watu leo wanaweza wakatamba na kusema kwa njia mbalimbali wanamjua Mungu kwa sababu ya sheria na taratibu mbalimbali walizonazo, lakini ukweli ni kwamba wanamjua Mungu kwa mdomo, wanamkiri kwa mdomo, lakini maisha yao yanakataa, hayaakisi kile wanachokisema. Tunachokizungumza hapa siku ya leo ni kwamba mjue Mungu kwa maneno yako, mjue Mungu kwa matendo yako, mjue Mungu kwa njia mbalimbali. Watu wakikutizama waseme hakika anachokisema huyu mtu maisha yake yanaendana. Haijalishi kwamba Wewe ni Mkristo wa dhehebu gani? Maana watu wamejificha kwenye madhehebu ambaye yanaaminika, madhehebu yanamjua Mungu kuliko mtu. Yesu alisema hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Maana yake nyakati na siku zinakuja, unafikiri kwamba unamjua Mungu, unafikiri kwamba taasisi ya kwako ina uwezo wa kukusaidia. Hapana rafiki, iko hivi. Kumjua Mungu ni kuishi maisha ya utakatifu, ni kuishi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, sio kuishi kwa kufuata sheria. Nakumbuka siku moja nilikuwa mahali, nilikwenda kumsalimia mgonjwa mmoja, na wakati nikiwa pale nikawa nawasikia watu wanaimba mahali kwenye kanisa fulani. Wakati wanaimba, akaja mtu mwingine kwenye ile familia, akakutana na jirani wa hiyo familia wakiwa wanasalimiana hapo. Akaulizwa kwa habari ya ibada, na mbona hawa watu wanaimba saa hizi? Akaanza kwa kashfa, akasema hizi sauti zisizoeleweka, akataja ni aina gani ya watu wanaoimba, na akajaribu kuonyesha kwamba wao ni watu wanaoimba nyimbo zao katika mpangilio ulionyooka, mpangilio unaoeleweka. Biblia inasema hivi, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Hatujaambiwa kupangilia sauti, ni kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Lakini wakati huo huo unamshambulia mwingine. Maisha ya kwako yanaakisi kile ambacho basi wewe unaimba vizuri. Kumekuwa na katabia ka kushambuliana. Maisha ya kwako yanatakiwa yaakisi kile unachokisema. Mungu aonekane katika yale unayoyasema, uyaishi. Biblia inasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi kwa kila tendo jema, hawafai. Hakuna hata tendo jema litakalo kubeba. Sasa haijalishi ya kwamba kwenu mnaimba katika utaratibu upi ulionyooka sana, sentensi zinasikika moja moja, lakini matendo yako yanaakisi kile unachokiimba. Mungu akubariki na tembea kwenye maisha ya utakatifu. Mwite Mungu naye atakusaidia. Kumbuka kwamba kumjua Yesu Kristo hakuishii kwenye maneno. Matendo yako yatatoa taarifa ya kwamba unamjua Mungu au la. Mungu akubariki. Amen.